Maisha ya ndoa, kupata faraja ya maisha. Nani asijua magumu aliyopitia HARMONIZE? Nani nyinyi waandishi asijua? Alipambana kutafuta haki yake kwenye mziki takriban miaka 3. Mwaka mmoja ulikuwa mgumu. Mwaka mmoja ulikuwa mgumu kutafuta furaha na faraja, riziki yake ya halali. Amlee mama yake, amlee baba yake, alee ndugu zake, alee na sisi marafiki zake. Lakini alipata shida kuipata hiyo furaha na faraja, alipata shida. Leo amefanikiwa, ameweza kusimama kwa mikono yake, na inshallah Mungu akimjalia leo anakwenda kumvisha pete, kugonga hodi kwa mzee Masanja. Tumuombe dua HARMONIZE, tumuombeeni dua kijana mwenzetu alopitia magumu, tumuombeeni dua Mungu akampe maisha mazuri, sasa akapumzike na mwenzie, wakae kwa faraja kubwa, aweze kusogea na maisha yake na furaha. Ndoa ina furaha, ndoa ina vitu viwili. Unapoingia kwenye maisha ya ndoa kuna vitu viwili. Ndoa ni sehemu mojawapo ya nyumba ambayo nyumba inakuonyesha future yako iko wapi. Lakini ndoa inaweza kaa sehemu mojawapo ya nyumba ambayo inakuonyesha kuwa ndio unakwenda kuharibikiwa kwenye maisha. Kwa namna maisha aliyopitia HARMONIZE mpaka sasa hivi hapa alipo na kitendo anachokifanya, Mungu anakwenda kumfungulia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee mabalaa. Allahumma inni a'udhu bika min al-adhab al-qabri wa min al-adhab an-nar wa min fitnati al-masih dajjal. Allahumma ighfir ma qadamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta al-muqaddim anta al-muakhir faghfir maghfir min indika wa huwa al-ghafur rahim. Allahumma dafi al-bala'i, semeni amin. Allahumma dafi al-bala'i, semeni amin. Allahumma dafi al-bala'i wal maradhi. Mwenyezi Mungu amuondolee balaa na maradhi. Mwenyezi Mungu ampe faraja, kwa sababu kitendo anachoenda kukifanya, kujitajia kukifanya ni miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam. Okay, sawa.
Mtume Muhammad, ngoja nimalize usiongee wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni sunna yangu na mwenye kuitenda atakuwa yuko na mimi, na ambaye hatoitenda hatokuwa na mimi. Huu ni mwanzo wa kuelekea kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubisha hodi kwenye nyumba ni sehemu mojawapo ya dalili njema ambazo yeye amezifikiria. Mimi niacheni, nashindwa kuongea zaidi.
Jikaze.
Tumuombeeni dua.
Allahumma amin.
Nashukuru.
Sawa, lakini pia naomba nigusie hili. Kumekuwepo na mijadala mingi sana kwenye Instagram kuhusiana na KAJALA kwamba kuna ndoa kama mbili ambazo tayari alishafunga kipindi cha nyuma na kuna mojawapo ambayo hajapata talaka hadi sasa.
Nipo hapa.
Hii ikoje kwako wewe MWIJAKU labda?
Nipo hapa. Kwanza nikwambie kwa imani, kwa sisi imani yetu Waislamu tuna namna mbili. Namna ya kwanza, mwanaume anaruhusiwa kuoa hata wanawake wawili au watatu. Kwa Wakristo ndoa inavunjika kwa vitu viwili. Ndoa inavunjika kuto kuhudumia mke na watu wa nyumbani, au mke kuwa kwenye kizuizi, au mume kuwa kwenye kizuizi, ndoa inavunjika. Ninaposema kizuizi, kizuizi ambacho kinakufanya mkeo asipate haki ya msingi. Watafuteni Wakristo watawaambieni. Ndoa inayozungumzia KAJALA ni ya mwenzie yule, si ndiye? Ambaye tunajua yupo kwenye kizuizi, ama sivyo? Kwa sheria ya Wakristo, unapokuwa kwenye kizuizi, unaposhindwa kutoa huduma na haki za msingi kwa mke, automatic ndoa inakuwa imekufa. Kwa hiyo ni kutoe shaka kuwa hawa wote wana haki ya kuchumbiana na kuoana.
Sawa.
Na mimi nitumie muda huu kumwambia HARMONIZE tusichelewe tukishachumbia hapa. Tusichelewe, fitna nyingi, ibilisi ni nyingi.
Pole bwana MWIJAKU.
Sio wote wanamtakia mema HARMONIZE, sio wote unaona hapa wanamtakia mema. Kuna watu marafiki wanafiki. Sio wote wanamtakia mema ili jambo lake, sio wote wanamtakia mema. Nyinyi waandishi mnataka muombee kijana mwenzenu anaingia kwenye jambo la kheri, muombeeni. Ndoa ina mtihani. Mimi naongea hivi, nimeingia kwenye ndoa, najua mtihani ya ndoa unapochumbia, najua ibilisi na mtihani. Muombeeni dua kijana mwenzenu asipate mtihani zaidi ya hii alokupitia. Muombeeni dua muendelee kunufaika na kazi zake za mziki. Muombeeni dua muendelee kunufaika na namna anavyoishi lifestyle yake. Kwenu nyinyi ni content, uongo.
Kweli kabisa. Sawa, DC bana, still kuna watu walikuwa hawaamini na kuna watu wanaomba wasiendelee kufanikiwa. Hebu neno moja kwa watu ambao wanatamani hawasifanikiwe. DC umesoma pia dua. Hebu ambia neno moja kwa Tanzania.
Kila mtu kwenye maisha anaishi biidhnillah.
Yaani kila mtu chini ya jua anaishi kwa riziki ya Mwenyezi Mungu. Mimi wewe huwezi kuifunga riziki yangu, wala wewe huwezi kuifunga riziki ya mtu fulani. Riziki inapangwa na Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anapanga riziki. Pengine unahangaika kote, unashika maiki, pengine riziki yako haipo kwenye kushika maiki. Riziki yako ipo kwenye kufyagia, ndio unakwenda kutoboa. Unapambana tu hapa, unapambana, umeshika maiki, lakini riziki yako haipo, unashangaa mambo hayaendi. Ndio kwa Kajala. Harmonize amejaribu kumtafuta mzungu, mzungu mzuri, hana kasoro, ana kasoro yule mzungu? Hana kasoro, lakini kashindwa. Hawi comfortable, hasatisfy.
Kweli.
Kajala kapangaika kwa kangaika, tunaona mara watu wanamhudumia, wanapanga hicho, wanapanga hicho, wanampangia hicho, wanampangia hicho, lakini hasatisfy. Shekhe, unaweza ukawa na mwanamke mzuri hana kasoro, lakini kila unapofanya naye tendo wewe hausatisfy, hauridhiki. Maanake hiyo sio riziki yako, hamna chemistry, hamna yani nyota zenu haziendani. Lakini unaweza ukawa na mwanamke sura kama Jeifongo hivi unaopita barabarani, lakini we mzunguko wako mmoja unaweza kukaa miezi 6 unavyosatisfy. Mzunguko huu una satisfy, yani uhitaji tena tendo, kwa sababu hii ndio sehemu yako ya kusatisfy. Wazungu wanasema satisfactory. Kilele cha kusatisfy katika maisha ya binadamu ndio kipimo cha furaha na faraja. Unaweza kuwa unaishi kwenye nyumba ya udongo inabomoka, lakini unaweza kumwona mtu ananawiri, ananenepa. Unajiuliza ananenepa na nini? Kumbe nafsi imesatisfy. Ndimo Harmonize, mmemwona siku hizi mbili tatu toka Kajala amerudi,
Ananawiri.
uso unang'aa, unang'aa, uso unang'aa, anatakata. Hanywi pombe sasa hivi, havuti bange, ye ni sigara, SM Embasi
Basi.
na maji. Kama kijana, kwani tuongee urongo? Wewe hujavuta wewe?
DC.
Ngoja nimalize.
Sawa sawa DC.
Kwa wale watu wote ambao walikuwa wanashadadia, ukiona mwanaume anasimama kushadadia ndoa ya mwanaume mwenzie isifanyike, mtilie shaka kwa wanaume wake. Kwa sababu mwanaume huwezi kusimama ambao tayari umejaliwa, Mungu amekupa utupu na utupu mzima. Huwezi kusimama useme fulani haolewi, fulani haolewi.
Warudiani.
Hawarudiani. Una matatizo, sio mwanaume. Utakuwa sio mwanaume. Mwanaume rijali anaujua mkojo unamrudisha mtu kokote. Uongo kweli?
Kweli.
Kweli kabisa.
Na mkojo unahamisha mlima kuwa bonde na bonde kuwa tambalale. Uongo kweli?
Kweli kabisa. Kweli.
Kweli kweli kweli.
Nguvu ya upendo tuiheshimu. Ukiona mwanaume ambaye anapambana hawa watu wasifanikiwe, jua ana matatizo. Mimi niwaambie, niondoe shaka, upendo aliokuwa nao Kajala kwa Harmonize, Harmonize kwa Kajala ni mkubwa. Mwanzo mimi nilikuwa kama nyinyi, nikanawaza pengine mali zile, lakini baada ya kuongea na Kajala takriban dakika 35 usiku wa jana, ananiambia mali, pesa, majumba, watoto ni miongoni mwa mitihani mikubwa ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hivi vitu vinatakiwa viwepo, unavitazama. Lakini nafsi yangu nampenda swaiba wako. Nilinama chini nikasema dua, nikasema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu akunusuru na mtihani yote. Na nyinyi muombeeni dua Harmonize. Tumeelewana? Na hili ikawe funzo. Harmonize anachokifanya ni funzo kwa waisharati wote. Mwambino, sijui nani, wote waache uasherati. Inawezekana ukatulia na mwanamke mmoja na maisha yakaenda. Watu wanasema mwanamke msanii ukiwa na mwanamke mmoja uhiti. Harmonize huyu hapa yupo na Kajala na anahiti kila siku. Kila anachofanya content. Huyu hapa yupo na mwanamke mmoja.
Ali pia.
Ali huyu hapo anahiti. Haya Mwambino mara akamchezea mtoto watu, mara akaja kumchezea huyu, mara akamchezea huyu. Haeleweki, anachanganya tu watu. Anashangaa anaanguka kimziki. Hata kitu chochote anachofanya sasa hivi hakiwi, hakishtui mshipa, hajulikani mbinguni yupo, ardhini hayupo. Hajulikani yuko wapi. Mwangalie mtoto watu wanavyong'aa. Chukua sura, nyuso zao ziweke hivi. Wewe zoom nyuso, nyuso ya Mwambino na nyuso ya Harmonize. Zizoom hivi. Utaona nyuso gani ina nuru. Unaweza muda mwingine unajiuliza huyu anakula madawa ya kulevya? Huyu mwingine vipi anakula madawa ya kulevya? Maana hatambuliki. Uso umejikunja una madoa madoa kama nini. Lakini mwite Harmonize, mzumu Harmonize. Na ruhusu nichukue picha yake mumzumu. Saizi kapicha amepost Insta story. Anafanya ananyoa saluni. Yuko soft. Che, kuna furaha, kuna faraja.
Si, lakini Mwambino ni bosi wako.
Mwambino sio bosi wangu. Nakwambia Mwambino bosi wangu. Wewe bosi wangu unamjua?
Okay.
Mwijaku ulizungumzia ile hapo kwamba unamshauri Harmonize kwamba amtafutie mdogo wake Paula. Hivi Harmonize amelipokea pamoja na Kajala kwa sababu ni mtu wao karibu wewe.
Wanasema siri ya ndoa ni watu wawili. Mimi nitatamani nikipokea Kajala akimzalia Harmonize mtoto wa kiume, tajisikia faraja. Japo mtoto kuzaliwa anapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna mamlaka ya kupanga. Ila inshallah na Harmonize anapenda mtoto. Tuwape miezi 6 baada ya ndoa.
Okay, na kuna wanafiki ambao wanazungumza zungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba age yao ni tofauti, mmoja mkubwa mwingine mdogo.
Shekhe, Harmonize ni Muislamu. Naomba tena sogezeni mic vizuri hapa. Harmonize ni Muislamu. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kipenzi cha Mwenyezi Mungu alimuoa Bi Khadija akiwa na umri wa miaka 40. Bi Khadija ana miaka 40. Sijui unielewa? Kamuoa. Umri tofauti, umri sijui 10 na ngapi mpite.
Ni miaka 15.
Sembuse uta Harmonize na Kajala. Kajala kwanza ni mtoto, niondoe shaka. Sema Kajala utundu aliuanza tu mapema, lakini ni mtoto.
Ana miaka mingapi?
Kajala hata 36 hajafika. Kajala 36 hajafika. Yuko kama sio 31 32. Tena bado mdogo. Ni mdogo Kajala, nisiwafiche. Kwa sababu ukifuatilia historical background, unajua ubaya alianza kuwa maarufu mapema.
Ndio Harmonize tumfahamu.
Ehe, ndio maana nyinyi mnahisi mkubwa, lakini si mkubwa, ni mdogo.
Okay.
Ni mdogo kabisa. Kwa hiyo wanaendana.
Okay.
Na tegemeeni furaha, tegemeeni maisha bora. Kwa sisi tunajua hekima ya ndoa, ndio maana tumewahi.
Sawa, lakini pia watu wamekuwa wakihofia uwepo wa familia ya Kajala akiwemo ya baba yake na mtoto wake.
She, ndoa inapangwa na Mungu. Usifikirie hii ndoa hii ni Harmonize kaamua na hela zake na migari yake ndio imefanyika hivi. Hata siku moja.